Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Je, wajua Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA ina utaratibu wa kupokea na kuyashughulikia malalamiko kwa upana na umahiri wa hali ya juu. Je, nani anaweza kuwasilisha lalamiko? Kwanza, mtu mwenye lalamiko. Pili, mtu aliyechaguliwa kufungua malalamiko kwa niaba ya watu wengine, na tatu, sheha wa shehia husika ikiwa ni lalamiko la mtu zaidi ya mmoja ndani ya shehia hiyo. Utawasilishaji malalamiko: moja, kuwasilisha katika ofisi za ZURA. Mbili, kujaza fomu ya malalamiko kupitia tovuti ya ZURA, na tatu, kupiga simu ZURA bure huduma kwa wateja kwa namba 0800711117. Kwa huduma ya maji na umeme, mlalamikaji anaweza kuwasilisha malalamiko hayo ZURA ikiwa kuna changamoto ya kutopatia ufumbuzi kwa mtoa huduma. Kwa huduma ya mafuta na gesi, mlalamikaji wasilisha lalamiko lake kwa mtoa huduma mafuta na gesi na kutoa taarifa ZURA ndani ya saa 48 baada ya kuwasilisha lalamiko lake. Vile vile, mlalamikaji anatakiwa awe na risiti kama kielelezo cha lalamiko lake. ZURA, udhibiti wa huduma kwa thamani. Katika kuhakikisha kuwa elimu inazidi kuwa moja ya kipaumbele muhimu katika serikali ya awamu ya nane inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, skuli bora na za kisasa zinajengwa ili kuboresha sekta ya elimu na kuleta manufaa kwa wananchi wa Zanzibar. Moja ya skuli hizo ni skuli ya Tumekuja ambayo ni moja ya skuli ya kisasa iliyo na vifaa vya kisasa kwa ajili ya ufundishaji. Skuli hii ina takriban madarasa 44 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 2000 kwa mkondo mmoja. Moja ya vivutio vikubwa vya skuli hii ni uwepo wa Smart Class, yaani darasa janja ambalo huwezesha wanafunzi kujifunza kwa mbinu za kisasa na hata kuungana na wanafunzi wengine nje ya mazingira ya kawaida ya darasani. Aidha, skuli hii ina maabara zilizo na vifaa vya kutosha, maktaba zenye vitabu vya aina mbalimbali na chumba cha kompyuta kinachosaidia wanafunzi kupata maarifa ya kiteknolojia.
Asili ya skuli ya Tumekuja mwanzo ilikuwepo maeneo ya Vuga, lakini kwa sababu ya imani ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, skuli ile kwa sababu ya ubovu wake na skuli ile ni ya zamani kupita kiasi, Mheshimiwa Rais akaamua kuibinafsisha ile skuli, lakini matokeo yake amejenga chuma kama hichi. Skuli ile ilikuwa ina madarasa 20, lakini skuli hii ina madarasa 44. Skuli ile ilikuwa ina maabara moja ambayo imegawika, fizikia umoumo, kemia umoumo, biolojia umoumo, lakini hii ina maabara tatu, kila maabara inajitegemea. Kwa hiyo hiyo ndio historia kubwa ya asili ya skuli ya Tumekuja ya hapa ambayo iko katika Mwembeladu na historia ya skuli iliyokuwa kule. Kwa hiyo jina ni lile lile, lakini tujengo jipya. Kwa hiyo hii kwa mkondo mmoja wakati mmoja inaweza kuchukua wanafunzi 1800 mpaka 2000 kwa mkondo mmoja, wakati skuli ile kule ilikuwa inachukua pengine wanafunzi 600 800, lakini hii inachukua 1800 mpaka 2000. Kwa ni maendeleo makubwa sana ambayo Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameyafanya katika sekta ya elimu, na sisi wasaidizi wake tunataka tumuoneshe kwamba hakufanya kosa.
Alichofanya ni sahihi. Kwa karibu tuweze kutembea kidogo uone hali halisi ya skuli ya Tumekuja.
Hakika tumeona hayo ni mapinduzi makubwa kabisa ya skuli ya Tumekuja, na tunaye hapa Dr. Suleiman Salum Abdalla, mkuu wa skuli ya Tumekuja, na naona hapa kibao ilifunguliwa tarehe 9 mwezi mosi mwaka 2024. Labda katika mwaka huu mmoja matokeo yake yalikuwaje na vipi maendeleo katika huu mwaka mmoja tu kwa kifupi?
Kwanza mwaka huu mmoja sisi walimu wa skuli ya Tumekuja tumefanya revolution kubwa katika sekta ya elimu. Skuli yetu sasa hivi kwa skuli za serikali kwa Zanzibar tumetokea watatu kwa Zanzibar nzima kwa skuli za serikali.
Bwana, hongera sana.
Asante sana. It means that tuna 1 44, tuna 2 44, tuna 3 5. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana, na lengo letu sisi kuondokana na 3, tuwe na 1 na 2, lengo la mwaka huu. Kwa hiyo matokeo ni makubwa, na hii ni heshima kubwa ambayo imetufanyia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo mwaka mmoja, lakini matokeo pia yamekuwa mazuri sana sana kupita kiasi. Na sikufichi, skuli yetu wanawake ndio waliongoza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maendeleo ni makubwa, na sisi hatuna lengo la kumharibia au kumwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa tunataka tulete mapinduzi makubwa na matokeo, na watoto tuwape elimu, sio elimu ya theory tu, tunataka na elimu ya practical, kwa sababu kama utafahamu vizuri mtaala mpya wa elimu umebadilika, na mwaka huu wale wanafunzi wetu wa form 1 wameanza kutumia system mpya ya wa mtaala mpya. Lengo ni kuwafanya watoto wanapomaliza kusoma waweze kujitegemea. Na skuli yetu Tumekuja ina kila kitu cha kumfanya mtoto anapomaliza kusoma aweze kujitegemea. Kwa karibuni sana ndani ili muweze kuona, na huu ni attendance board yetu ambayo inaonyesha madarasa, idadi ya wanafunzi walivyo. Labda nikupe maelekezo tu. Skuli yetu tuna michipuo ya aina kuu tatu. We have sports science, tuna computer science, tuna na science. Lakini pia tuna wanafunzi wa advanced, yani form 5 pamoja na form 6. Tuna kombi mbili ya PCM na CBG. Sasa utaona namna gani ukubwa wa skuli na idadi ya wanafunzi tuliokuwa tunayo na namna gani skuli ilivyojipanga katika kuhakikisha tunaleta matokeo mazuri.
Mwakani mnatarajia kutoa form 6 ya kwanza.
Kutoa form 6 ya kwanza tukija mwakani mzima katika skuli yetu.
Tutegemee nini?
Matokeo mazuri, matokeo mazuri kwa sababu sifa tunazo, uwezo tunao na nguvu tunazo na walimu tunao. Kwa hiyo matokeo yetu sisi yatakuwa mazuri. Hayo ndio malengo yetu. Na mimi baada ya kuteuliwa kuwa mwalimu mkuu niliwaambia wenzangu, lengo langu skuli ya Lumumba kuiondoa kwenye chati na skuli ya Tumekuja iwe miongoni mwa best of school, na uwezo huo upo kwa sababu skuli yetu sisi Mheshimiwa Rais ametupendelea. Tuna vitu ambavyo vinapatikana Tumekuja tu, wengine hamna, tutaenda kuviona huko mbele, lakini skuli yetu the best of the best.
Na hapa tupo computer room, moja kati ya darasa ambalo linapatikana katika skuli ya Tumekuja. Skuli hii hakika imependelewa kama alivyosema mkuu wa skuli ya Tumekuja. Kuna vitu vingi vizuri, lakini pia kompyuta hizi ukiziangalia ni mpya kabisa, zipo hapa. Nazungumza na mwalimu wa darasa hili la kompyuta. Habari yako na unajisikiaje kuwa mwalimu wa kompyuta? Wakati wetu enzi zetu sisi kusoma kabisa kompyuta kidato cha pili, lakini wewe unajisikiaje kuwafundisha wanafunzi wadogo kama hao kompyuta na kuwa katika teknolojia hii kizazi cha sasa?
Habari yangu nzuri, na kwanza karibuni katika skuli yetu hii ambayo tunaiita ni Five Star, Five Star kweli, kwa sababu kila kitu tunajivunia ambavyo ni vizuri vya kisasa. Na katika somo hili la kompyuta ambalo tunaliita ICS, kwamba najivunia kwa sababu dunia sasa hivi inakwenda sambamba na mambo ya science na teknolojia. Na ukiangalia uwepo wa kompyuta ni moja kati ya hivyo vitu ambavyo ni amazing. Kwa hiyo wanafunzi ambao nilionao wako vizuri na wanahitaji kusoma, so nakuwa proud of na kuendelea, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna vitu vya artificial intelligence ambavyo wanafunzi nao wanajivunia kutengeneza website. Ni vitu vizuri ambavyo kila mmoja at least akitoka hapa anaweza akaanzisha. Mi wazazi ni watoe hofu, niwaambie kwamba sasa hivi wasijutie, hususan tuko katika huu utawala wa Dr. Hussein, yani vitu vingi vimekuwa wazi na vizuri. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amechaguliwa katika michipuo ya TEHAMA akiondoka zake hapa kenda kumaliza form 4, akitoka nje at least anaweza akatengeneza web page, website ndogo ndogo na anaweza akaingiza, kulikoni vile katika ule mfumo wa zamani mwanafunzi hajui, hatoki na ile knowledge. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia. Kama ni biashara basi akitoka at least anaweza akaanzisha kile kitu ambacho kikawa kina faida kwake.
Shukrani sana. Nipate nafasi kuzungumza basi na wanafunzi wale watatu. Nanipa ruksa hiyo?
Nikupa.
Haya, asante sana. Leo nizungumze na wanafunzi hapa. Salamu alaikum, unaitwa nani na uko kidato cha ngapi na unajisikiaje kusoma somo la kompyuta?
Waalaikum salam. Kwa majina naitwa Aisha Mbaraka Muhammad, nasoma kidato cha pili na mimi ni mwanafunzi wa skuli ya sekondari Tumekuja. Najisikia furaha sana kusoma somo hili la kompyuta kwa sababu hapo zamani kabla ya kuja hili somo la kompyuta ilikuwa mashuleni hatusomei kompyuta hivi. Yani kwa sasa tunajisikia furaha, tunaweza kuchezea kompyuta kwa amani kabisa. Na halafu ukiangalia kwa sasa kwa utawala wetu, tukichezea kompyuta tukiwa tunasomea hili somo na kompyuta, hata ukishaweza kumaliza kusoma hayo masomo yako, ukishapata kazi hata mahospitalini unaweza kuajiriwa kwa hiyo hiyo kompyuta bila hata ya kusoma. Ukiangalia hospitalini zamani ilikuwa mpaka uende na madaftari, lakini kwa sasa bila madaftari ukiitiwa kwenye system tu unajulikana kama we ni fulani, unatokea sehemu fulani, na unaweza kutibiwa kwa kutokana na kompyuta, na unaweza kutibiwa na gonjwa lako kivyovyote unavyoweza bila malipo.
Shukrani sana, hongera. Sasa unaitwa nani?
Naitwa Aisha Mbarak Mohamed.
Nasikia hayo vitu vimetoka kichwani kutoka kwa mwanafunzi huyu wa skuli ya Tumekuja. Salamu alaikum, jina lako nani na unajisikiaje kusoma somo la kompyuta wakati huu ukiwa kidato cha pili?
Waalaikum salam. Kwa jina naitwa Nahia Bakari Muhammad, nasoma form 2 katika skuli ya sekondari Tumekuja. Najivunia sana kusoma somo la kompyuta kwa sababu linatusaidia hapa na nje ya skuli, kwa sababu ukisomea kompyuta kila kitu kinaenda mara moja. Ukiwa na kazi unaweza kufanya kwenye kompyuta mara moja na unaweza kumaliza kuliko sehemu nyingine.
Unataka kuwa nani baada ya kusoma?
Nataka niwe mwalimu.
Unataka kuwa mwalimu?
Yes.
Hongera, unataka kufundisha nawe kompyuta?
Ndio.
Haya basi, ndivyo hivyo, mambo mazuri kabisa, mambo yalivyo, na kikubwa ambacho tunaweza kukiona hapa ni darasa zima likiwa limetulia. Yuko na mwanafunzi hapa mmoja na hamu naye kutaka kuzungumza. Salamu alaikum, naitwa nani na unajisikiaje wewe kuwa mmoja kati ya wanafunzi katika darasa hili la kompyuta?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Najma Omar Kombo, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika skuli ya Tumekuja Secondary School. Na furaha kupasi katika kombi hii kwa sababu kila tunapoenda tunazidi kuiona dunia inazidi kutanuka kupitia sayansi na teknolojia. Naweza nikaja nikaitumia fursa hii kwa kupata opportunity tofauti bila kuajiriwa katika serikali. Naweza kujiajiri mwenyewe bila kutegemea serikali kupitia hii kombi. Nashukuru, asante.
Bwana, hayo mambo ya YouTube, mambo ya Instagram, mambo ya nini. Ukitoka hapa kama umekaa vizuri, umeelewa jinsi matumizi ya kompyuta, unaweza kwenda kujiajiri mada ya kumaliza. Bwana, nizungumze na vijana hapa. Asalamu alaikum, mambo vipi?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uko poa?
Tuko poa.
Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Abdulatif Omar Abdalla.
Abdulatif, wewe unasoma kompyuta, unataka kuwa nani baadaye?
Siwezi kujua nataka kuwa nani mpaka sasa hivi, lakini ndoto zangu nataka kuwa muhasibu.
Bwana, huyu jamaa anataka kuhesabu hesabu mahela, na asikwambie mtu, siku hizi hatuhesabu hela kwa mkono, tunahesabu hela kwa mashine, na mambo yote yanafanyika kwenye kompyuta. Unadhani somo hili la kompyuta litakusaidia kwenye maisha yako halisi ya kuwa mhasibu?
Ndiyo, inaweza kunisaidia kwa sababu gani? Mfano, umeshahasibu kitu, unaweza ukaingia katika kompyuta, katika tufanye katika Microsoft Word, unaweza ukahifadhi data zako ili baadaye unaweza kuja kuzifungua ukaziona. Hivyo inaweza kusaidia pia. Na nyingine nyingine zipo nyingi kifupi.
Haya bwana, mambo vipi? Unaitwa nani wewe na unajisikiaje kusoma somo la kompyuta hapa Tumekuja?
Saif Hamadi Osman, najisikia vizuri kusoma kompyuta. Na ndoto zangu mie natarajia kuwa dokta.
Daktari.
Yes.
Kwa hiyo matumizi ya kompyuta ni muhimu kwa daktari. Unawaambiaje wanafunzi wenzako katika kusoma somo hili la kompyuta?
Nawaambia watoke waende kujifunza kompyuta ili ije kuwasaidia kwa manufaa yao ya baadaye.
Shukrani sana. Jamani, ndivyo hivi. Jamani, mko poa? Kompyuta inapanda. Tunakwenda kwenye smart class. Wewe una simu janja, hapa tuna darasa janja katika visiwa vya marashi karafuu na uchumi wa bluu. Watu ingie, watu kwa darasani.
Karibu sana. Na huyu mwalimu ndio mwalimu wa ICT Pengine atakuonesha namna gani watoto wako wanavyolitumia katika kusoma. Lakini kiukweli hili darasa ni zuri na linaturahisishia kwenye kusoma. Pia darasa hili, kama mfano mwalimu ana allergy ya kutumia chaki, maanake yeye anatumia kidole chake tu kwenye kuandika mambo mbalimbali na wanafunzi wakaona. Sawa, kwa mfano pengine tunasoma nomino, maana yake mwalimu anatumia kidole chake katika kuandika.
Kupitia ubao wetu huu wa smart kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tuna uwezo wa kuvionyesha kupitia ubao wetu huu. Miongoni mwa vitu hivyo ambavyo tunaweza tukavionyesha, kwa mfano differentiate y is equal to log x to the base e with respect to x. Swala letu kama hili tuna uwezo wa kulisolve kwa kupitia kidole tu, tukachukua hand then tukawa na uwezo wa kufanya nini, wa kusolve swali letu kama hili. Lakini ubao wetu huu vile vile kuna sehemu ya kuscan. Ikiwa mwalimu ana pepa yake moja anataka kuwasomesha wanafunzi, basi anawezekana akachukua pepa yake na kuiscan. Kwa mfano, tuna uwezo wa kuweka pepa yetu hapa kwenye skana yetu hii. Baada ya kuweka pepa yetu hii kwenye skana yetu na tukaja zetu kwenye ubao wetu hii, tukibonyeza tu booth, booth hii itatupeleka moja kwa moja kuonyesha pepa yetu hii kama tunavyoona hapa. Kwa hiyo pepa moja, wanafunzi wote wana uwezo wa kusolve pepa hii moja bila hata kutolesha pepa nyingi za mtihani. Lakini kupitia ubao wetu huu vile vile kuna kamera hizi. Tukija katika sehemu hii ya kamera, kamera hizi zitakuwa zinasaidia kuunganisha baina yetu sisi na watu ambao wako sehemu nyingine. Kwa mfano, tunaona sehemu hii ya kwanza ya kamera, kuna sehemu hii ya kamera, kuna sehemu hii ya kamera na sehemu hii. Zote hizi maana yake tuna uwezo wa kuunganisha wenzetu ambao wako Dodoma, wako Kibaha, tunaweza tukaunganisha kusoma katika kitu kimoja. Lakini licha ya hivyo, kupitia ubao wetu huu, ikiwa mwalimu ana notes zake tayari ameshaandaa kupitia PowerPoint, atakuwa na uwezo wa kuzirusha kupitia PowerPoint na kuweza kusomesha notes hizo. Kwa mfano, tayari ameshaandaa notes zake, basi na just atazirusha tu hapa na atakuwa na uwezo wa kufanya nini? Kuwasomesha wanafunzi bila hata kuchukua muda mrefu. Lakini licha ya hivyo, ikiwa mwalimu tayari ameandaa video anataka kuwaonyesha wanafunzi, atairusha tu kupitia ubao wetu huu wa smart na kuweza kufanya nini? Kuwasomesha wanafunzi. Kwa mfano, mwalimu anasomesha somo la geography, tayari ameshaandaa volcano. Volcano hii hapo kwa mfano, atakuwa na uwezo wa kufanya nini? Kuwaonyesha na kuonyesha ule uhalisia ulivyo.
Kwa miundombinu hii ambayo Dr. Hussein ametuwekea, tunamwahidi kwamba tutaleta matokeo mazuri, na pia kwamba tunawaasa watu wengine wasome ili pia walete matokeo mazuri. Na pia napenda kusema hivi, Dr. Hussein uzidi kutuletea miundombinu kama hayo smart board, uzidi kutuongezea maskulini kwetu ili izidi kutunufaisha zaidi.
Jambo la mwanzo kwa Tumekuja ni fursa, na pia najivunia fursa hii kwa kuwepo hapa, kwa sababu skuli ya Tumekuja ni tofauti kabisa na skuli ambazo zipo katika wilaya ya mjini. Tumekuja ni skuli ambayo ina miundombinu bora. Tumekuja ni skuli ambayo ina vifaa vya kisasa vya kisayansi vya kujifunza, ukiacha smart class, vyumba vya kompyuta na vinginevyo. Kwanza Tumekuja, mwanafunzi yoyote advance kusoma kompyuta ni kama fursa, anasoma bure. Hivyo kama mimi nikiondoka hapa Tumekuja, kwanza jambo la mwanzo, mbali ya matokeo mazuri, pia nina fursa ya kusomesha hata kufungua sekta nyingine nje kuhusiana na kompyuta, kwa sababu nimepewa taaluma kama ya ziada katika skuli ya sekondari Tumekuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi hakufanya jambo, yani katika mambo mazuri aliyofanya, basi na kuwepo hii skuli ya Tumekuja basi ni jambo bora zaidi.
Imani yangu kila siku nasema kwamba walimu ndio wanaotengeneza taifa, na taifa la teknolojia kutokana na dunia tunayokwenda nayo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wazidi kuwekeza mashule yenye teknolojia kubwa, hata walimu wa art wafundishwe teknolojia, kwa sababu inafikia wakati hata huyo mwalimu wa art anatakiwa ashike laptop, anatakiwa atumie smart board. Si unajua tuna smart board kule.
Atafute material. Kama hana hiyo teknolojia, elimu ya teknolojia, atawezaje kupata hizo taarifa nzuri na za usahihi?
Skuli hizi baada ya kujengwa zitaleta mafanikio makubwa. Tukiangalia, tukianzia na skuli yetu hii ya karibu Tumekuja, ni skuli ambayo tayari ni ya mfano, kwa sababu kila facility ambazo unazijua za kielimu zimo katika skuli hii, na walimu wameanza kuonesha bidii, kwani kwa ufaulu wa mara hii tuko vizuri, kwani hakuna daraja la sufuri hata daraja la tatu, ni wanafunzi wamejikita katika daraja la kwanza, la pili. Sasa wao wenyewe wana malengo ya kuweza kuondosha daraja la tatu.
Kwa mfano hapa tumepewa swali letu la mathematics inasema differentiate y ni sawa na x square, ambapo hapa tuna solve solution ambapo tunasema y ni sawa sawa na x squared, ambao dy over dx ni sawa sawa na nini? 2x, ambapo hapa ukidifferentiate y, therefore y ni sawa sawa na nini? Na 2x, ambapo hii ndio solution yetu, ambapo huu ubao umetusaidia kusolve swali letu bila kutumia chaki.
Kupitia juhudi hizi, serikali inaendelea kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata elimu bora katika mazingira mazuri na ya kisasa. Uwekezaji huu unaimarisha mfumo wa elimu Zanzibar na kuweka msingi thabiti kwa maendeleo, hivyo kuwawezesha wanafunzi kupata maarifa na ujuzi wa kisasa kwa manufaa ya taifa. Dkt. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano. Je, wajua Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA ina utaratibu wa kupokea na kuyashughulikia malalamiko kwa upana na umahiri wa hali ya juu. Je, nani anaweza kuwasilisha lalamiko? Kwanza, mtu mwenye lalamiko. Pili, mtu aliyechaguliwa kufungua malalamiko kwa niaba ya watu wengine. Na tatu, sheha wa shehia husika ikiwa ni lalamiko la mtu zaidi ya mmoja ndani ya shehia hiyo. Utawasilishaje malalamiko? Moja, kuwasilisha katika ofisi za ZURA. Mbili, kujaza fomu ya malalamiko kupitia tovuti ya ZURA. Na tatu, kupiga simu ZURA bure huduma kwa wateja kwa namba 0800711117. Kwa huduma ya maji na umeme, mlalamikaji anaweza kuwasilisha malalamiko hayo ZURA ikiwa kuna changamoto ya kutopatia ufumbuzi kwa mtoa huduma. Kwa huduma ya mafuta na gesi, mlalamikaji wasilisha lalamiko lake kwa mtoa huduma mafuta na gesi na kutoa taarifa ZURA ndani ya saa 48 baada ya kuwasilisha lalamiko lake. Vile vile, mlalamikaji anatakiwa awe na risiti kama kielelezo cha lalamiko lake.
ZURA, udhibiti.